Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema mjue anayeharibu ndoto ya maisha yako. Mfahamu anayeharibu ndoto ya maisha yako. Kama kuna jambo muhimu kwenye maisha, basi ni kujua hatari zilizo mbele yako, kwa sababu unapokosa kujua hatari zilizo mbele yako, huwezi kujiandaa kukabiliana nazo, na kwa sababu unakuwa hujui, maisha yako yanakuwa kwenye hatari kubwa sana, na unaingia kwenye mtego wa kulalamika ambao haukuletei mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa hiyo somo letu linakwenda kutusaidia kujua anayeharibu ndoto za maisha yako. Karibu sana Nuru ya Maisha, ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema mjue anayeharibu ndoto za maisha yako. Kwa kawaida ni jambo jepesi kabisa kusema mtu fulani anaharibu ndoto zangu, au mtu fulani ndiye sababu ya maisha yangu kuwa hivi nilivyo. Ni rahisi sana kusema. Na somo letu kusudi lake ni kutubadilisha namna tunavyowaza, ili tuwaze kama vile Mungu anavyotaka sisi tuwaze katika changamoto ambazo tunakutana nazo katika maisha yetu, ili kile ambacho Mungu amekusudia sisi, vile viwango ambavyo Mungu amekusudia sisi kuishi, tuviishi hivyo. Kiukweli hakuna mtu anayeweza kuharibu maisha yako au kuharibu ndoto za maisha yako. Mtu pekee anaweza kuharibu ndoto za maisha yako ni wewe mwenyewe. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa 37 na mstari wa 5, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Sasa Yusufu alikuwa anaota ndoto tofauti tofauti, na alikuwa anawashirikisha ndugu zake, na zile ndoto zilikuwa zinazungumzia habari ya kesho yake Yusufu, lakini pia kesho ya ndugu zake, hatima yao itakavyokuwa, na mchango wa Yusufu katika kuhakikisha zile ndoto za ndugu zake zinatimia. Lakini Biblia inatuonyesha kabisa kwa kadri alivyokuwa akiota ndivyo walivyokuwa wanazidi kumchukia. Sasa Yusufu asingejitambua au Yusufu asingeelewa kwamba mtu pekee anayeweza kuharibu ndoto za maisha yake ni yeye mwenyewe, kwake ingekuwa rahisi sana kusema hawa ndugu zangu ni waua ndoto, dream killer. Ni rahisi sana kutamka hayo maneno magumu au kuanza kuwaza namna hiyo. Na ukishaanza kuwaza tofauti na Mungu anavyokuwazia katika maisha yako, ni rahisi sana kuanza kuwachukia. Na ukishaanza kuwachukia, tayari unakuwa umeshakosana na Mungu na unaanza kuharibu hatima ya maisha yako wewe mwenyewe. Yusufu yeye alitambua kwamba yeye anaweza kuhakikisha ndoto yake inakuwa kama Mungu alivyokusudia au haitokei. Kama wewe ni kijana wa kike au wa kiume, kama ni mume au ni mke, kumbuka Anayeweza kuharibu ndoto ya maisha yako ni wewe mwenyewe. Sasa tuangalie njia nne ambazo wewe unazitumia kuharibu ndoto za maisha yako, au unaweza kuzitumia ndoto zako zikatimia kwenye maisha yako. Sasa ukikumbuka kwamba wewe ndio mtu pekee unaweza kuharibu ndoto yako, na njia ya kwanza ambayo mara nyingi inatumika sana kuharibu ndoto za watu wengi ni kinywa chako au mdomo wako. Mithali 18:20 inasema hivi: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Kwa hiyo mdomo unaweza ukapelekea ndoto zako zisitimie. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 18:21 inasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo kwenye ulimi kuna uzima na kwenye ulimi kuna mauti. Kwa hiyo ukiamua kuitumia mauti, maanake ndoto yako inaharibika. Na kumbuka kuna binti mmoja, yeye alimwambia mume wake, najuta kuolewa na wewe. Na hili neno alilisema akiwa na uchungu mkubwa, na hili neno lilitosha kuifanya ile ndoa isambaratike. Na hivi sasa yule binti yuko kwenye majuto makubwa, anajuta kwa lile neno alilosema. Sijui kwa upande wako, kuna maneno ukiyatamka kwa rafiki yako, kwa mchumba wako, kwa bosi wako, kwa wateja wako, inaweza kabisa kusambaratisha mahusiano uliokuwa nayo. Na wale ambao Mungu alikuinulia kwenye maisha yako, unaweza kabisa kutengana nao kwa sababu ya maneno unayosema. Kwa lugha nyepesi, huwe mwangalifu sana na nini unasema, huku ukitambua kwamba kinywa changu kina uwezo wa kubomoa au kuharibu ndoto za maisha yangu. Kwa hiyo mdomo lazima ni uchunge sana. Napita kwenye mambo magumu, nikumbuke kila wakati kwamba mdomo wangu umebeba hatima ya maisha yangu. Kwa hiyo nikiutumia vibaya, ninaharibu ndoto za maisha yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo jifunze kuchagua maneno ya kusema kila wakati. Hapo unapotambua kwamba ndoto za maisha yako anaweza kuharibu ni mimi mwenyewe, na njia mojawapo ni kinywa changu. Njia ya pili ambayo inaweza kwa kiwango kikubwa kuharibu ndoto za maisha yako ni hii: kutokujua vita vya kupigana. Kutokujua vita vya kupigana. Ukisoma kile kitabu cha Timotheo wa pili mlango ule wa 4 mstari wa 7, Paulo anasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kwa hiyo Paulo alijifunza kwamba sio kila vita ya kupigana. Kwa hiyo alijifunza kuchagua vita gani ya kupigana, vita gani sio ya kupigana. Kwa hiyo kwenye maisha yako utambua sio kila vita maishani unatakiwa upigane, bali jifunze kuchagua vita vile tu vya lazima ndiyo upigane. Ili kuifikia ndoto yako, lazima uvishinde vikwazo vilivyo mbele yako. Kuna baadhi ya vikwazo kwenye maisha yako, ukipambana navyo utajikuta unapoteza muda, maanake unachelewesha hatima yako, au unaweza usifikie kwa kushiriki hivyo vita. Takupa mfano. Kwa mfano, watu wameinuka wanakudharau. Vita hivyo sio vya kupigana. Kama unayo ndoto, focus kwenye ndoto uliyokuwa nayo. Fanya kile ambacho kinakusaidia kufikia ndoto zako maishani. Mfano mwingine, watu wanakusema vibaya, hauna sababu ya kupigana hivyo vita, kutaka kuwajibu, kutaka kuonyesha wewe kwamba ni bora, utapoteza muda. Sio vita vya kupigana. Fanya kile unachotakiwa kufanya, komboa muda wako, sio vya kupigana, kwa sababu havikuzuii kuifikia ndoto yako. Kwa hiyo unavipuuza, una focus katika kile unachotakiwa kufanya. Wamekutemea mate, wamekutenga, sio vya kupigana. Yesu ni mfano mzuri kwenye maisha yetu. Alidharauliwa, alitemewa mate, alisemwa vibaya, lakini hakujibu. Alishughulika na vitu vile muhimu vilivyomleta hapa duniani. Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako, vita ambavyo sio vya muhimu usipigane, utapoteza muda. Sasa kwenye maisha yako viko vikwazo ambavyo lazima upigane ili ufikie hatima yako. Usipopigana hivyo vita, hatima yako utaiona. Nitakupa mfano vita vya lazima. Mfano, woga au hofu. Ukishakuwa mwoga, huwezi kutimiza ndoto maishani. Woga sio tabia ya Mungu, au hofu sio tabia ya Mungu. Ukishakuwa na hofu, huwezi kufanya vitu katika viwango ambavyo Mungu amekusudia. Kwa hiyo lazima upigane na hofu iondoke, uoga wa namna yote uondoke, utafikia ndoto zako. Sasa hiyo ni vita, usipopigana ndoto haitatimia. Mfano mwingine, kuamini kwamba haiwezekani. Ukishaamini haiwezekani, hautatimiza ndoto maishani. Kwa hiyo lazima upigane vita, utoke huko kwenye kutokuamini haiwezekani, ufikie mahali kuamini inawezekana. Maana sio mimi naishi, bali Kristo ndani yangu, kwa hiyo nayaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Kwa hiyo kwenye akili yako ukishaanza kuona inawezekana, neema ya Mungu inakuwa juu yako kukusaidia na kukuvusha. Lakini hivyo lazima upigane. Kutokusamehe, lazima upigane mpaka ufikie mahali unakuwa na uwezo wa kusamehe na kusahau, kwa sababu mtu asiyesamehe anakosa kibali kwa Mungu. Kwa hiyo ndoto zako zitakuwa ni ngumu kuzifikia. Kusamehe ni lazima ili uweze kufikia ndoto ambazo Mungu amekusudia. Katika hivyo vitu ndio vitu vya kupigana, vya kupigana ili ndoto yako itimie. Kwa hiyo ukishaona hivi vikwazo ambavyo viko ndani ya uwezo wako kuvishinda, usipopigana hiyo vita, Huwezi kufikia ndoto zako. Kwa hiyo kama hujui kuchagua vita vya kupigana na vya kutokupigana, basi sahau ndoto kutimia. Kitu cha tatu au njia ya tatu mara nyingi inatumika sana kuharibu kesho za watu ni namna unavyowaza.
Katika maisha yako.
Kuwaza vibaya. Usifuate mawazo yako wala njia zako. Isaya 55 ule mstari wa 8 na 9, maana mawazo yangu mimi si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe. Njia za Mungu ziko juu sana, njia zetu ziko chini. Sasa siku zote tamani kufanya kazi katika njia zilizo juu sana, mawazo ya Mungu ni muhimu sana. Kwa hiyo ukishaanza kuwaza vizuri, maana kutakuwa na waza katika viwango vya juu, yaani mawazo ya Mungu. Waza mawazo ya Mungu. Ndoto za watu wengi sana zimekuwa hazitimii kwa sababu ya kufuata mawazo yetu, njia zetu. Njia za Mungu hazishindwi, ila za kwetu zinashindwa. Takupa mfano. Wako watu ambao walidhani kwa kuwapeleka watoto wao katika shule za gharama kubwa zenye majina makubwa itawasaidia hao watoto kutimiza ndoto walizokuwa nazo maishani, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo unaweza kabisa kuwapeleka watoto katika shule nzuri sana, lakini ndoto isitimie. Kwa nini? Hayo ni mawazo yako, hizo ni njia zako. Tunachotakiwa tutafute nini mawazo ya Mungu, njia ya Mungu ni ipi? Tukishapata ile mawazo ya Mungu na tukayaweka kwenye matendo, ndoto zetu zinatimia. Kwa sababu ukishatimiza ndoto, ile furaha ya Bwana inakuwa juu yako, huzuni haitakuwepo wala kilio. Wako vijana ambao walifikiri kwa kuolewa na wanaume wenye fedha au mabinti, kwa kuolewa na wanaume wenye fedha, basi ndoto zao zitatimia. Wameolewa na baadhi yao sasa hivi ndoa zina vilio na zingine zimesambaratika, kwa sababu kile walichokitarajia hawakukiona. Ni mawazo mabaya. Kwa hiyo mawazo yanaweza kabisa kuharibu ndoto za maisha yako. Nini cha kufanya? Jifunze kutafuta mawazo ya Mungu. Ukishakuwa na jambo fulani unataka kufanya, lipeleke kwenye madhabahu ya Mungu. Mwambie Mungu, na mawazo ya kufanya jambo hili. Mungu atakupa kibali, au anaweza asikupe kibali. Asipokupa kibali, maana yake kwamba lile wazo ulilokuwa nalo alitokana na Mungu. Unaachana nalo, unasonga mbele. Majuto hayatakuwepo kwenye maisha yako. Ndoto zetu zitatimia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa muda uliotumia kujifunza kupitia Nuru ya Maisha.
Mungu akubariki mno, azifanye ndoto zako zitimie. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.